Familia moja katika mtaa wa Kasarani, kaunti ya Nairobi, inaomba haki baada ya mpendwa wao kuuawa kwa kupigwa risasi Ijumaa katika maandamano ya kudai haki kufuatia mauaji ya Abigael Wanjiku aliyeuawa kwa kudungwa kisu na kuchinjwa. Samira Mohamed na uketo wa taarifa hiyo.
Kufuatia makabiliano makali mnamo Ijumaa baina ya maafisa wa polisi na wakazi wa Mwiki katika kaunti ya Nairobi. Familia ya Stephen Joshua sasa inaomba haki baada ya mwanao kufariki baada ya kupigwa risasi na mtu anayedaiwa kuwa afisa wa polisi wa kituo cha Mwiki.
Nilipigiwa simu nikiwa pale kazini ACK Road, nikaambiwa kuna kijana ameshutiwa hapa hapa kwa stage. Sasa nikaingia gari nikakuja hapa Uzima Uhai, nikakuta kijana amelala. Kumwangalia ni kijana yangu anaitwa Joshua.
Inadaiwa kuwa wakazi wa mtaa wa Mwiki walijitokeza kuandamana kudai haki kufuatia mauaji ya kinyama ya Abigael Wanjiku, msichana mwenye umri wa miaka 18 aliyeuawa kwa kuchinjwa na mtu asiyejulikana mnamo Alhamisi.
Sasa jana kulikuwa na maandamano, kuna msichana alilipiwa na akauliwa pale Phase 3. Sasa jana watu wakatokea kwa barabara.
Mimi kama mama nasikia uchungu kwa sababu tulikuwa tumekuja kupigana rights za wamama, kwa sababu huku tumepitia shida mingi za GBV, gender based violence, watoto wadogo wanarepiwa, wanatupwa huku chini kwa mto.
Akiinyoshea idara ya polisi kidole cha lawama, babake Joshua sasa anataka makachero kufanya uchunguzi wa kina kwa haraka na kuhakikisha afisa aliyempiga risasi mwanaye amekamatwa na sheria kuchukua mkondo wake.
Askari kama amepewa bunduki, wacha alinde raia, sio kuua vijana, kwa sababu huyo kijana alimaliza hapa form 4 last year, hata hajafanya kazi.
Huku wakitaka haki kufanyika, wakazi wa mtaa huo wamelaani vikali mauaji ya Joshua, huku wakiitaka idara ya polisi ya kitaifa kuwaondoa maafisa wa kituo cha Mwiki mara moja na kuwaletea maafisa wapya.
Ni askari tu alikaa hivyo juu ya kiburi yake, akaona angushe huo kijana. Hiyo kitu inatuuma sisi kama vijana wa Kasarani Mwiki, inatuuma sana. Sisi tunataka kitu moja, President Ruto, justice for Joshua na justice for Shiko. Huo karao mwenye aliangusha Joshua, si kitu moja tu tunataka ni moja, ashikwe na aende ndani.
Wakazi hawa wamedai kuwa wanamjua afisa wa polisi aliyefyatua risasi na kumuua Joshua na sharti akamatwe.
Polisi ashikwe. He was the only policeman alikuwa na shati. He is the only policeman alikuwa na tumbo kubwa. He is the only policeman alikuwa na belt ambayo ni ya si ya bunduki, belt ambayo ilikuwa ni kama flag. So anajulikana.
Wakikashifu idara ya polisi, baadhi ya wanaharakati na mashirika ya kutetea haki za binadamu wamekemea vikali mauaji ya Joshua, huku wakitaka makachero wa DCI na mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi kuingilia kati na kuhakikisha haki imetendeka kwa familia ya Joshua.
Na kwa hiyo kutafuta justice for Shiko, a young man has been shot and killed. Sasa hii justice itapatikana wapi? Hatutaki mchezo. We want that officer arrested kwa sababu anajulikana.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.